Mimi ni Muislamu, lakini ukweli ni kwamba Waislamu na Wakristo yapo mengi tu ambayo yanatuweka pamoja kuliko yale yanayotutofautisha, si ni kweli? Kwa hivyo tukitaka kuishi pamoja tunafanya yale ambayo yanatuweka pamoja, na ningewaomba tuwe hivyo daima dawamu kama Wakenya, tukijua kama ni kitu cha kuabudu Mwenyezi Mungu, sote kama Wakenya, sote binadamu tuna haki ya kufanya nini? Ya kuchangia na kuona kwamba tunaweza kupata mahali pazuri kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana niko hapa nikiongozwa na kinara wangu His Excellency Musalia Mudavadi, nikiwa mimi ni mjumbe wa kule kwa chama cha ANC. Nadhani wengi wanafikiria labda ANC iko Western peke yake. Labda kwa mwananchi wa kawaida wa huku anaweza fikiria kwamba ANC iko Western peke yake. Lakini hasa kwa kaunti ya Kwale kule mimi ninatoka, mbali ya kuwa na mjumbe mimi kama mbunge wa parliament, we form the minority katika county government ya Kwale. The deputy speaker wa county government ya Kwale ni wa ANC. Kwa hivyo sio tu kwamba tunabahatisha. Wakati wenzangu wakisema hapa kwamba Mheshimiwa His Excellency anatosha na anafaa kuwa kiongozi wa hii Kenya, sio kwamba tunazungumzia Western, hata Pwani. Nimezungumzia Kwale, lakini wako ANC katika counties zingine za Pwani kwa sababu ya uongozi wake wa Mheshimiwa His Excellency Musalia Mudavadi. Hapa tumekuja kuchanga, niko tayari kujumuika na nyinyi, lakini kama ilivyotangulizwa, Wakenya kwa bahati nzuri, si kwa bahati mbaya, tunapenda siasa sana, si ni kweli? Tunapenda siasa, hata yule ambaye labda hajui siasa, lakini pia yeye naye anafanya nini? Anapenda siasa na ni expert wa siasa. Kwa hivyo jambo hili ambalo saa hii tuko nalo la BBI, nafikiri tofauti ya hapa na kule kwangu labda ni tofauti kidogo. Constituency yangu ya Matuga na Kwale kwa ujumla, wengi hawajaenda shule. Pengine hili linawashangaza kwa sababu nimekuwa Western kwa muda. Wengi sana wanajua kwamba akisema A ni ile A ya A, E, I, O. Kwa sasa ambao tulisoma zamani, naambiwa hizi alphabet zilibadilishwa siku hizi, haziendi hivyo. Lakini na hakika katika makamo yetu sisi zamani tulikuwa tunasoma zile za A, E, I, O, U, si ndio? Siku hizi ziko tofauti. Na imani Western sidhani kama kuna mtu ambaye hajui hizo alphabet za kusomea shule. Lakini ile sehemu inayotoka mimi, wako percentage kubwa ambao ukweli hawajasoma katika karne hii. Na ndio maana katika hii katiba tunayoizungumzia ilipoleta mambo ya marginalization na kuregesha vile vipengee vya equalization fund, kwa sisi ambao tunatoka maeneo yale ambayo yamebaki nyuma, hatuna chochote ambacho tunaweza sema tunaipinga, kwa sababu ukweli tumebaki nyuma kwa wakati, na wakati huu tumeweza kupata nafasi. Lakini vile nimetanguliza kwamba Wakenya wanapenda siasa, kuna watu ambao wamepinga siasa hata bila kujua kwenye hiyo BBI kuna nini, lakini amesikia mwanasiasa fulani amesema. Kwa hivyo akiambiwa kwamba siasa tusikubali BBI kwa sababu hatujaisoma, hata yeye naye anasema kwamba pia mimi sikubali manake sijaisoma, na ile hali hajui kusoma. Sijui kama tunaelewana Kiswahili hapa. Kuna mtu hajui kusoma kabisa kule kwangu. Akisema A, labda amekanyaga msumari ndio maana anasema A, sio A ya ile A, E, I, O, U. A, amekanyaga msumari amedunga ndio anasema A, hiyo ndio anajua. Lakini nakwambia mheshimiwa, BBI mpaka nisome ndipo nitoe uamuzi. Utisoma vipi ndugu yangu na hujui kusoma? Tunaona yale matatizo ya siasa ambayo tuko nayo. Kwa hivyo kuna watu wamekuwa wapinzani, ni wapinzani tu, lakini ukimuuliza unapinga nini? Yeye bado tu anaendelea kupinga, na ni kwa sababu nchi yetu tuna siasa ya mirengo, hatuna siasa ya mifumo. Kwa hivyo ninawaomba Wakenya wenzangu na wenzangu wa Western, Governor yuko hapa. Itakuwa ni maajabu wakati governor yeyote yule ambaye ameambiwa ule mgao wa Kaunti unatolewa 15% up to 35, alafu aseme pia mimi napinga. Sasa ni shetani gani? Usijui padri yuko hapa atatusaidia tuombee. Manake governor unaletewa pesa nyingi, Usaidie watu wako, lakini unasema hiyo sitaki, sijui kwa sababu gani. Si ni shetani huyo jamani? Nafikiri huwa tunasema shetani ashinde.